Makabila ya Kenya hujigawanya katika jamii mbalimbali kulingana na lugha wanazozungumza. Jamii ya Ilchamus inahusishwa na kabila la Wamasai wa Samburu wanaoishi kaskazini mashariki mwa Bonde la Ufa. Jamii hiyo inakisiwa kuwa ya idadi ya zaidi ya watu 32,000 kufikia mwaka wa 2019. Jamii hiyo inaishi kusini na kusini mashariki mwa ziwa Baringo katika kaunti ya Baringo. Jamii hiyo ilijihusisha na kuzunguka kusaka chakula na malisho kwa mifugo wao kulingana na nguzo ya utamaduni wa Wamasai kabla ya kuingilia ufugaji wa samaki, kilimo cha kunyunyuzia na ufugaji wa mifugo.
We came around and investigated the soil nature, the adhesive nature of the soil particles. We also looked at the slope, and then we analyzed the amount of rainfall and when it occurs.
Makao ya jamii hiyo yalikuwa ni Manyatta, ingawa hali iliendelea kubadilika kulingana na karne. Katika jamii hiyo kuna wale hujulikana kama Ilpurko, Likiek, Onyokie, Likaputei, Limatapalo, Lisonoko na Larusa ambao wanapatikana nchini Tanzania, Samburu wa Maralal, Limanyot na Likindiriri wa Laikipia. Lakini ni utaratibu gani hufuatwa wakati wa kuchagua wasemaji wao? Mwenye ametambuliwa na wazee wa rika yake hufanyiwa sherehe maalum ya kutemewa maziwa yaliyohifadhiwa kwenye kibuyu. Hapa tunaangazia moja ya hafla hizo za kuteua msemaji. Sherehe yenyewe ya kutawazwa hufanywa ndani ya nyumba akiwa pamoja na familia yake kabla ya kupewa mkuki na kwenda kwa zizi la ng'ombe kudhihirisha kuwa amekuwa mzee. Kisha wazee huelezea ni kwa nini mtu huyo ameteuliwa kuwa msemaji wa jamii hiyo.
Huyu ni mtu ambayo tumetazama kwa makini sana na tukaona ametosha. Kwa hivyo ndio tukaamua leo hii wacha tuapishe, na alafu umma wote na Kenya mzima kwa jumla wajue community ya Ilchamus wako na utaratibu wao wa kuchagua kiongozi.
Hizi silaha ambayo tumempatia ni wazee ndio wanakuja kupeana hiyo mamlaka. Sisi sababu ni sisi ndio tunapewa, ikawa ni kwamba wazee ndio wanaenda kufanya nini? Kupeana hiyo mamlaka.
Mwisho wa sherehe, aliyeteuliwa hutoa shukrani na kuelezea jinsi atakavyotekeleza wajibu wake.
Nia hii yetu yote ni kufanyia Ilchamus kazi, si kujifanyia kazi, kufanyia kuona watoto wetu na kina mama wetu wanakaa vizuri kama vile watu wengine.
Eunice Cheruiyot, makala ya Undugu na Jamii.